Ngoja niseme kitu. Kuna wakati mtu atakuchukia kwa sababu umekataa kujiunga naye.
Kufata matakwa yake.
Yaani kuna wakati mtu atakuchukia kwa sababu umekataa kuwa naye.
Mm.
Yaani kuwa naye tu atakuchukia. Sasa huyu jamaa vipi? Sasa hii naizungumza kwa nini?
Eh,
Bana, mwaka 2006 Ronaldinho Gaucho.
Ronaldinho
Gaucho.
Gaucho
jana ulitupa ya Ronaldo. Sawa.
Sasa nawapa ya Gaucho.
Twende Ronaldinho.
Gaucho. Bana alitajika, Man U alihitaji huduma yake
Ya uchezaji.
ya uchezaji. Alafu na wachezaji wenyewe wakawa wanamtaka.
wanamkubali
Kwa sababu wanamkubali ile kiwango, na kipindi hicho ndo anachukua tuzo ya mchezaji bora wa dunia, anachukua Ballon d'Or.
wa dunia
Ronaldinho huyo.
Ronaldinho. Sasa Ronaldinho bana akakataa.
Staki
Sasa alivyokataa, kilichofuata uwanjani wachezaji wa Man U ilikuwa ni kumkomoa. Yaani ile mechi wakikutana Barcelona wakakutana na Man U, shughuli inakuwa pevu, kwa maana kwamba walichokuwa nakiangalia zaidi ilikuwa ni kumwangalia Ronaldinho Gaucho, kumkomoa, kumchezea rafu, kwa sababu amekataa kufanyeje?
Ronaldinho kukia kwao
Kujiunga nao. Sasa hiyo ndo nakupa kwamba kuna wakati watu wanakuchukia kwa sababu umekataa kujiunga nao. Yeye alikataa akiwa anafahamu kwamba mimi maisha yangu ya soka nataka kwenda sehemu fulani, sio kwenu. Sasa ile kukataa, wao wakamchukia wachezaji. Kwa hiyo wakikutana uwanjani ikawa ni nini? Ikawa ni shughuli nzito kwake, inampa changamoto.
tafrani.
Yaani ikabidi awaambie, jamani, shida ni nini? Anambia bana, wewe ulikataa kujiunga na sisi. Huu ni mpira. Huu ni mpira. Mimi nimependa maisha yangu ni
Ndio. Huku.
chezea huko, na kama ambavyo wanafahamu kama Brazil wengi wanaangalia sana, wao wanaangalia hela kutokana na mazingira ambayo wanatoka, na akishafanikiwa kwenye hilo jambo kwake anaona kama amemaliza kila kitu.
niwekeze huku. Sasa kwa nini mnichezee rafu?
Ndio maana Ronaldinho pia baada ya kumaliza, wakati watu tukiendelea kumhitaji endelee kucheza, ndio wakati ambao yeye akaachana na masuala ya mpira
Mnataka
Wale watu wanapenda burudani sana wa Brazil.
kusema kwamba ndo ile msemo ambao unasema mchezaji mzuri ama a good dancer anajua ni muda gani wa kushuka jukwaani.
wa kushuka jukwaani.
Naam.
Ndo hiyo mnataka kuiweka hivyo.
Ndio hivyo pia hata ukimwangalia
Usisubiri mpaka utolewe.
Unajua bana, unajua Samuel Lucas, mpira ni hivi.
Ndio.
Mpira unakukataa wenyewe. Kwa usipokuwa makini, mpira utakukataa na watu watakukataa. Kwa hiyo kabla mpira haujakukataa, ni vyema wewe mwenyewe ukaukataa ukasema bana, hapa ilipofika nipumzike.
Hapa mi basi.
Inatosha.
Kwa sababu hivi vitu vinaendana na umri.
Inawezekana katika maisha ya sasa hivi. Sasa Gervas jana alitupa msemo mwingine wa Ronaldo wa hivyo hivyo, yani wa kututia nguvu na kututia moyo wa katika misimamo ambayo unaamua kufanya misimamo yako.
Kabisa.
Na leo kaja na msimamo mwingine kwamba bwana, naweza nikanipata sehemu ukawa unaniandikia nikiamka asubuhi kabla ya kuja kwenye asubuhi njema na napitia ile kwanza.
Haina noma.
Utaniandikia au niwe na view status?
Haina noma.
Mchana fresh, mchana fresh kama kawaida.
Mchana wapi tena?
Pako poa.
Pako poa.
Yule jamaa bwana, mimi nimemsamehe aishe.
Ah, okay, sawa.
Tufanye kazi.
Sawa.
Yale yashapita.
Sawa.
Namuelewa sasa, yeye nimemuelewa. Wewe mfikishie bwana, mimi namuelewa.
Bali limeisha hilo. Limeisha. Kaka na hilo chukua.